Ndugu zangu, tunaomba kwanza utulivu, tuwe na utulivu, tuwe na masikio ya kusikia. Haya yote ambayo yanaongeleka hapa yanatugusa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliyesimama hapa ndiyo kilikuwa chanzo kikubwa, yani chanzo cha mapato, na ninajuta kwa yale ambayo nilikuwa ninayafanya ndani ya CCM, kuiletea ushindi kinachoharibu maisha ya watu. Nazungumza hivi kwa sauti pana wasikie, kwa sababu CCM sisi tu, wamesema wana mbinu 72, lakini ni mbinu mbili tu zinazotumika. Mbinu ya kwanza ni kutangaza fedha. Mbinu ya kwanza ni kutangaza fedha kwa wanywaji wa pombe na watu wa maskini. Hiyo ndio mbinu ya kwanza inayotumika kuleta ushindi. Wasidanganye, mimi ndio nilikuwa nafanya kazi hiyo. Mbinu ya pili ni kuwatisha watu waliokuwa na uwezo kidogo kwamba wewe kama utaonekana unaishangilia CCM tutakufilisi. Hawa wanaambiwa, hao wenye maduka wote hao wanaambiwa hiyo. Hiyo ndio mbinu yao wanaitumia ili wapate ushindi. Ndugu mgeni rasmi, mimi ninayezungumza hapa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kata ya Mwaya. Hadi sasa hivi ninayozungumza kadi yangu hii hapa. Umeona hiyo? Hii ni kadi ya Chama cha Mapinduzi na lina jina la kwangu, naitwa Ala Mohamed Mkopoka. Ni mkazi wa kata hii muda mrefu, niko hapa toka 72. Hii poli tupo hapa. Nimetoka zangu Lindi nikiwa kijana, namaliza shule ya msingi tunakuja hapa na mpaka nazeeka niko hapa. Najua kero ya wananchi. CCM tumeifanyia kazi kwa muda mrefu. Ukweli CCM hawahitaji. Ndio sababu iliyonifanya mimi nitoke ndani ya CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kueleza wazi, kata ya Mwaya CCM imekufa. Sababu ya kufa kata hii, mwaka 2015 CCM tumeirudi, CCM nchi ilikuwa hakuna. 2020 tuliirudisha CCM, na mimi ni mwanaharakati ambayo ya kuirudisha CCM nikiwa na Msafiri Msakamali ambayo alikuwa katibu wa CCM kata hii ya Mwaya. Mimi hapa niliokaa hapa, ukiuliza Mwerule na Mwerule wapo hapa kwamba ni nani alikuwa anafanya harakati za ushindi ndani ya CCM, watakwambia mtu wa kwanza Mkopoka. Nimefanya kazi hiyo kwa muda mrefu kuiletea ushindi CCM, na ushindi huo ulikuwa unapatikana kwa ubadhadhi wa aina hiyo. Sasa mbinu hizo tumeshazielewa, kwa sababu CCM imeingia madarakani 2024 mpaka 25, kwamba kata hii katika wilaya ya Kilombero, kata iliyokuwa kubwa ni kata ya Mwaya, kata ya Mwaya na kata ya Kibaoni inastahili igawanywe. Wakasema CCM tugeeni sisi mamlaka, basi sisi tutaleta kata, tutaigawa kata hii kwamba kutakuwa na kata ya Bondeni, kata ya Mikoreko na Mwerule, vijiji vile vya Bondeni itakuwa na kata yao, na kata ya Mwaya itakuwa na kata, itakuwa kijiji cha Mgudeni, Mwaya na Kiswanya. Hiyo CCM sisi tuliokuwa Bondeni ambao miundombinu haijatufikia sawa sawa kule, tukakubali, tukaiunga mkono CCM, tukakaa majukwaani kuisema Chadema haifai, CUF haifai, CCM itatuletea maendeleo kwa sababu itatuletea kata, miundombinu itakwenda kule Bondeni. Hilo ndio lililofanyika na ndio wakapata ushindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Na kufahamisha tendo la ugawaji wa kata walitulipo madaraka hawajatetea kata mpaka leo. Hiyo Mheshimiwa, nakueleza wazi, sio mimi safari hii niko peke yangu. Safari hii kwa kule bondeni mpaka sasa hivi kutoka kwa mimi kuna watu 117 wako Bohol. Mheshimiwa, nakueleza salamu hii ifike kwa Tundu Lissu, safari hii ifike kwa uongozi wa kitaifa wote wa Chadema, pamoja na wewe uliokuja na wilaya mzima ya Kilombero. Tuache ubaguzi, tuhakikishe wageni wote toka Chama cha Mapinduzi kuja, tushirikiane nao na ndio watakaotuletea ushindi, kwa sababu mbinu zote za CCM ya kushindia wanayo wao, wanajua. Tuache kuwakasirikia wanaotoka CCM kuja huku. Na hilo nalokueleza nalizungumza kwa uwazi kwamba sisi tuliokuwa tunataka haki ndio tumeonekana wabaya. Mheshimiwa, ni kweli inatosha, lakini nataka kumalizia kipande kidogo tu. Kipande chenyewe nawaeleza nyinyi watu wa Mwaya. Watu wa Mwaya, nyinyi mliokaa hapa mlikuwa upinzani faida yake. Sisi tunawahamasisha kwamba mnatakiwa muingie kwenye siasa. Siasa tusiingie mguu mmoja, tuingie miguu yote. Mimi leo hii kadi yangu nampa mgeni rasmi mbele yenu kwamba kadi hii hapa inairudisha kuanzia sasa, sitaki na kwenda Chadema. Na ndugu zangu wana CCM wote wa kata ya Mwaya, sitaki CCM mpaka naingia kaburini. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kukabidhi kadi hii, kadi hii siitaki mpaka naingia kaburini, siitaki. Na kadi hii nilibidi ni kule mkutano ulikuja kule bondeni wa Chadema, nikamwambia sitoi kadi yangu mpaka nimuone kiongozi wa kitaifa anatoka, nampa kadi yangu hii, na ninahitaji ukweli. Lakini kuna jambo na kuagiza Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa waliokuwa chini yetu wanapambana sana huku chini, lakini msiuze kura zetu. Hii inatokea sana kwa sababu sisi tunapambana na tuko tayari kufa, lakini nyinyi wenzetu baadaye mnatuacha njia ya panda. Matokeo yake anasema kura nitatetea mwenyewe, kama alivyotufanya Mheshimiwa Lowassa. Hii inauma sana. Asante sana.
Haya, namuona mwenyekiti wa jimbo anamvisha mwanaharakati mwenzetu, mpenda haki mwenzetu. Asante sana mzee wangu Mkoboka, umetuheshimisha. Asante. Makamanda pia.